Kwa majina naitwa Bax Bashir Nur. Mimi ni mwenyekiti wa Senior Hope Taifa. Leo tulikuwa na shughuli ya kufungua kituo chetu cha malezi ya Senior Hope Taifa. Ni kituo cha kwanza ndani ya mkoa wa Arusha na ndani ya wilaya ya Monduli. Tulikuwa na baadhi ya wawakilishi wa viongozi wa serikali na tunaamini tutapata msaada zaidi katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wazee wengi, kwa sababu shirika letu limejikita kuhakikisha kwamba tunawasaidia wazee, na kwa msaada mkubwa wa Tanzania Heavenly Homes, hawa ni marafiki zetu kutoka Ireland ambao wamekuwa msaada mkubwa, na hata kwenye ufunguzi wa kituo hiki ambacho leo walikuwepo, kwa asilimia zote wao ndio wametupa support kuweza kuwafanikisha shughuli hii. Kitu kikubwa ambacho kimetufanya tu base kwa wazee ni kwamba tunafahamu kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea na nchi masikini kuna changamoto ya ajira. Ni asilimia 10 tu ndio wanapata ajira. Asilimia 90 ya watu wengi wanafanya shughuli zisizo na pensheni, ambazo shughuli hizo kipindi wanapokuwa nguvu zimeisha wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu wengine wanakuwa hawana akiba. Lakini kwa wale waliokuwa wanafanya kazi kwa kutumia nguvu, wanakuwa nguvu kipindi hicho cha uzee wameisha. Lakini kubwa zaidi, safari ya kila binadamu, iwe ni mtoto iwe ni kijana, ni kufikia uzee. Hivyo sisi tumejikita kusaidia wazee kwa sababu hiyo ni safari ya kila binadamu kufikia uzee. Wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie kwa jicho la tatu shughuli zinazofanywa na NGOs ambazo zinajikita kusaidia wazee. Ushauri wangu kwa NGOs ambazo wapo kimaslahi ni kuangalia kwamba tunafanya shughuli hizi kwa ajili ya jamii. Tunafanya mambo haya ili kusaidia jamii iliyosahaulika na sio kwetu sisi binafsi. Hivyo wito wangu ni kwamba wanaharibu sifa kwa watu wenye moyo wa dhati wa kusaidia jamii hizi.
Kwa jina naitwa Zahara Twahashio, ni mkurugenzi wa Senior Hope Tanzania. Shirika limefanikiwa katika kulipia gharama za matibabu kwa walengwa wetu wote tangu 2020 hadi sasa, endapo yoyote kati ya wanufaika watakapopata maradhi. Shirika limefanikiwa katika kusaidia wategemezi wawili wanufaika katika kulipa ada na ununuzi wa vyenzo za kitaalamu. La mwisho, kwa umuhimu wa shirika, limefanikiwa kujenga kituo cha malezi kwa wazee na ufunguzi wa kituo cha wazee Senior Hope Tanzania kitakachohudumia wanufaika takriban 16 kwa sasa. Changamoto: ukosefu wa fedha za kutosha kufikia waathiriwa wengi iwezekanavyo. Ukweli kutokana kwenye msingi kuu, tunao wazee wengi wenye uhitaji. Ushiriki mdogo wa jamii na ushirika katika kusaidia wazee katika kupata kile ambacho mara nyingi ni haki yao kama sehemu ya jamii.
Do what Mama says.
Yeah.
Mama is the boss. John is my name, from Ireland.
Johnny ni jina lake na ametoka Ireland.
I'm a professional photographer back home.
Yeye profession yake ni picha.
I'm not here for John. My friends are not here for John.
Hayuko hapa,
They're here for this gentleman and this lady, this gentleman.
hayuko hapa kwa ajili yake binafsi, wala wenzao wale hawajaja hapa kwa ajili yao, wamekuja hapa kwa ajili ya hawa wazee.
So I spoke to Zahara about my idea on this, and she said that she would help.
Aliongea na Zahara kuhusu kuandaa kitengo kipya hichi cha wazee na wakaamua ifanyike hivyo, akarudi kwao.
So back home I told my friends in my country what we were planning.
Alivyorudi kwao, aliwaeleza marafiki kitu gani ambacho ameamua kuandaa.
My friends gave us lots of money, and my friends that came raised lots of lots of money.
Marafiki zake kweli walimpa pesa mingi na wakachanga pesa mingi, kwa hiyo aliweza kurudi hapa.
It was put into this project.
Ilikuwa sasa tayari ameshaanza hii project na Zahara.
This project was built for the elders and the poor.
Hichi kitengo ni cha wazee Na maskini wasiojiweza.
I want to show them that they are not forgotten.
Yote haya ni kuwaonyesha kuwa wazee hawajatupwa na hawajasahaulika.
They reared us, now we mind them.
Wako na kina John na wao wanawajali.
God's human being.
Kwa sababu wao ni wanadamu.
We can do more of this.
Yuko hapa na marafiki zake.
We can do more of this.
Na marafiki zake ndio hawa. Hawa ni watoto ambao wametumwa na wazazi wao na wana uwezo wa kufanya zaidi ya hapa.
God will find money for me. We'll do it. But I need cooperation and help from the government.
Anasema Mungu yuko na yeye na yeye yuko na uwezo wa kufanya ya zaidi na makubwa kuliko haya, na anaomba Mwenyezi Mungu awawezeshe. Kwa hiyo anaomba serikali ya Tanzania, jumuiya iliyoko hapa impe ushirikiano.